Naomba kwa sababu tuko hapa soko kuu na lile bunge kule bungeni alitimizi wajibu wake. Yaani Mange Kimambi anaandika si watu wametoa siri dola milioni 26 za jeshi, bunge alijadili kule, anaandika wengine wanaleta nyaraka, bwana kuwa mkoa amejivikizia viwanja bilioni 1, bunge alijadili kule, sijui kimemo kimetolewa bilioni 15 wajadili, bunge limepoteza uhalali, si ndio? Sasa sisi leo hili iliyo bunge letu hili la soko kuu, na nyinyi wote ni wabunge, nataka tupige kura, na mimi naomba nijiteue kuwa spika wa bunge hili, na nitawahoji kura tatu. Kura ya kwanza nataka tuwahoji ili wapate kura ya wananchi, na wapiga picha mpige kura ya wananchi. Wale mnaosema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, no reforms no election, vidole viwili juu, vidole viwili juu, vidole viwili juu. Sasa pamoja na kura ya vidole kule bungeni si wanasema ndio, si ndio? Sasa sisi tuseme no reforms no election, no reforms no election, no reforms no election, no reforms no election, no reforms no election. Asanteni sana. Kura ya pili, kura ya pili, sisi tukiwaambia wafanye reforms, wao wanasema huu ni mwezi Mei, muda hautoshi, uchaguzi uko Oktoba, bunge linavunjwa tarehe 27. Sisi tunawaambia kama mnasema muda hautoshi, sisi tuko tayari uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza reforms zifanyike. Sasa hayo makofi peke yake hayatoshi. Bunge hili lipige kura ya vidole. Wale mnaunga mkono kwamba uchaguzi uahirishwe, vidole viwili juu. Uchaguzi uahirishwe, vidole viwili juu. Uchaguzi uahirishwe, vidole viwili juu. Sasa tuwaambie kwa sauti, wasikie sauti ya watu, kwa sababu sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Tuseme tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti John Heche, karibu sana uzungumze na Watanzania wa Arusha.